Waumini, ni haki kumshukuru Allahu tabaraka wa taala kwa neema yake na zawadi yake na mapenzi yake kwetu kutupa fursa ya kubaki ndani ya mwaka mpaka tukaingiliwa na Ramadhani nyingine, ili uweze kupata fursa ya kusafishwa na uchafu ulioukusanya katika miezi 11. Saa 11 tarehe 30, kwa wengine ilikuwa 29, bado lisali moja tumewahi kumzika mtu. Yaani Ramadhani yaandama kwa saa moja kabla kuna mtu ameiaga Ramadhani. Kuna shekhe katika wiki hii ametoa kalima ya kuikaribisha Ramadhani, akimaliza ameanguka na hakuiwahi Ramadhani aliowakaribishia wengine. Kwa hivyo wewe kujaliwa kwamba umeingia ndani ya Ramadhani, yatakikana ulimi wako usikauke kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa maisha ya mtu isipokuwa ni maisha yako mkononi kwake Allahu tabaraka wa taala. Biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Peke yake ndiye alobeba uwezo huu, na ndiyo katika mambo ambayo yatakikana tuyafahamu vizuri katika tauhidi yetu ni kwamba ubwana wa Allah tabaraka wa taala ni mambo yake kama kuhuisha, kufisha, kutoa riziki, kuleta mvua. Hakuna mwingine mwenye uwezo wa hilo isipokuwa yeye Allahu tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, la dharura katika kufunga mwezi wa Ramadhani ni wewe kujua kwa nini wataka kufunga Ramadhani, kwa nini wataka kuifunga saumu ya Ramadhani. Mbona ni neema kuingia katika mwezi wa Ramadhani? Lengo lako katika saumu hii wataka nini? Kwa sababu ukijua lengo ndio utafaidika. Ukaenda shambani ukawa huna lengo, huwezi kuvuna kitu. Ukaenda baharini huna lengo, hutotoka na samaki. Ukaenda popote pale bila ya lengo lile lilokupeleka pale, huwezi kufaulu. Lakini utakapojijua kwamba nimekuja kwa lengo fulani, ndiyo utafanya bidii kulifikia lengo lako, na kama umeona kuna taksiri, utaweza haraka haraka kujirekebisha ili ufike kwenye lengo lako. Jamani, lengo kubwa la sisi kufunga ataqarrubu ila Allah, ni sisi kujileta tuwe karibu na Allahu tabaraka wa taala, kwa sababu sisi ni madhaifu, sisi ni wanyonge, na unyonge wetu hauwezi kuwa kutusaidia chochote kama hatutozipata nguvu za Allahu tabaraka wa taala. Karibuni kuna Mjapani mmoja alisilimu, msomi. Baada ya kusilimu, wenzake kule kazini wakawa wanamchezea. Baada ya wiki wamwambia, haya tuambie kipi kigeni umekipata? Akasema, jambo kubwa sana nimelipata. Jambo gani ulilolipata? Akasema, kwa kusilimu nimekuwa na nguvu, kwa kusilimu nimepata ushindi. Wakamshangaa, nguvu gani umekuwa nayo, umeipata vipi na twakuona vile vile? Akasema, katika kubwa nililolipata katika kusilimu kwangu ni kwamba mimi nimejua nikisujudu ninakuwa karibu na Mola wangu, muumba wa ardhi hii na mbingu na ardhi. Hakuna sehemu nimekuta mimi nakuwa karibu na yeye kama wakati pale ninapomwambia subhana rabbiyal a'la. Wakati nikisujudu najiona niko karibu sana na Mungu wangu. Wakamwambia, ehe, ukiwa karibu na Mungu unapata nini? Asema, Allahu huwal qawi, Allah ndiye mwenye nguvu zaidi, na ukimtegemea ukiwa karibu na mwenye nguvu, wewe pia utazipata nguvu.
Nimejikuta kwamba nikisujudu na kuwa karibu na Mola wangu, wa anna Allaha aziz, na Allah ndiye mshindi. Kwa hivyo nikiwa na mwenye ushindi, mimi pia naupata ushindi wa kuishinda nafsi yangu. Angalia, huyu amesilimu kwa wiki, amejua faida ya yeye kuwa Muislamu ni kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Sisi tulio Waislamu twaona Uislamu kuwa karibu na majina yetu. Wewe ni fulani bin fulani alfulani, ya kutosha hiyo. Wewe ni fulani alfulani alfulani, kumbe majina yako hayakuweki chochote, hayakusaidii chochote. Kumbe cheo chako unachokikumbuka kwa jina hakina muda kitafutika, lakini unapokuwa na Mola wako wewe unapata utulivu. Unapojijua kwamba niko karibu na Allah unamakinika. Unapokuwa ukijijua niko karibu na Allah unajiona mimi nimetosheka. Bwana mmoja yuwapanda ndege kwa kuchelewa, akiingia tu mlango umefungwa, kaeka mizigo yake juu, akikaa kwenye siti yake aona katikati baina ya barabara ile ndani ya ndege ile njia, upande unaofuata mtu wa kwanza ni mtoto mdogo mwenye umri kama mwanawe alomwacha nyumbani. Picha ya mtoto wake ikaja, akaanza kujiuliza, huyu mtoto asafiri peke yake vipi? Lakini yeye amekuja kuchelewa, hakumuona nani aliyemleta. Mtoto yule akatoa kitabu chake cha kukala, daftari lake yuwakala, picha fulani yuwakala, makini na raha sana. Akamuuliza, we jina lako? Akamtajia miaka yako 8 kama mwanangu. Ndege ikaanza safari. Baada ya lisali moja anga ikabadilika, ikachefuka, ndege ile ikawa inayumba kule angani. Walio ndani wote walia na waumini wanamuomba Allah, wanamlilia Mola wao, lakini yule mtoto hata habari hana, achora tu mwenyewe raha. Huyu bwana akasema, hiki kitoto kijini nini? Watu wote walia, huyu hata hana habari. Pilot akasema, fungeni meza zenu, fungeni vizuri mikanda yenu, hali ni mbaya. Mtoto yule akaregesha vitabu vyake pale mbele ya siti yake, na akabaki yeye asikia sauti ya baba yuacheka, lakini hawajui. Ndege ilipotulia, pilot asema sasa twashuka. Yule bwana akamuuliza, wewe hukutuona sisi watu wazima tukilia? Kwa nini? Mbona wewe ulikuwa hata huna habari? Akamwambia, akamwangalia kwa huruma, akamwambia, sina shaka, sina wasiwasi, kwa sababu pilot ni babangu. Hii ndege inaendeshwa na nani? Na babangu, atanifikisha mpaka nyumbani kwa mamangu. Hili ni somo kwamba wewe wacha wasiwasi wa dunia, wacha kubabaishwa na matukio ya dunia. Iangalie Ramadhani vipi itakuweka karibu na Allah. Dunia imwachie, mlezi wako ni Allah. Kama mtoto ajua akiwa na mlezi wake hana wasiwasi, wewe unaosema alhamdulillahi rabbil alamin, mlezi wangu ni Allah, muumba wa viumbe wote, mbona wababaishwa na nini? Kwa nini ukose nafasi ya kuitumia fursa ya Ramadhani kwa sababu ya dunia? Na dunia inaendeshwa na mlezi wako Rabbul Alamin. Hili ni somo la mtoto huyu akueleza kwamba anayeamini kwamba ana mlezi karibu naye hababaiki. Wewe uko karibu na Mola wako, wacha kubabaika na ulimwengu. Wapenzi waumini, malengo makuu katika sisi kuzifanya ibada hizi na kuwa tutafurahia kujiliwa na Ramadhan si lengine ila tuamini kwamba mwezi huu ni mwezi wa kujikurubisha na mlezi wetu, na yeyote aliye karibu na mlezi wake huwa ana tamaa ya mazuri wala haogopi shari. Mwezi huu unatufunza kwamba ni kipindi cha kuwa karibu na Mola wetu, Kwa sababu Allahu tabaraka wa taala alipotuelezea hukumu za saumu katika mwezi wa Ramadhan, mwisho ahkami hizi azihitimisha na maneno yake akisema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi kwa kuwa Allah akupa matumaini kuwa yuko karibu na wewe, hakumwambia mtume wajibu. Qur'ani mzima ikija swali kwa mtume, wayasalunaka anil anfali qul hiya mawaqitu, wayasalunaka anil yatama qul. Kila swali likija kuulizwa mtume kuhusu dini hii, Mwenyezi Mungu humwambia mtume sema, waambie, wajibu. Lakini wanadamu walipomuuliza kuhusu yeye, Allahu hakumwambia mtume kul. Na hili ni somo kwamba hatufai kushirikisha mtu katika maombi yetu. Fikra mbovu tulizo nazo kwamba wewe ukiomba mpaka upitie kwa fulani, upitie kwa allan. Angalia kul hapa peke yake katika swali kwenye Qur'ani ndio hakuna. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allahu tabaraka wa taala hakumwambia mtume waambie, bali Allah akuonyesha uko karibu na wewe, huna haja kuipata sauti ya mtume ikueleze, kwa sababu anasema aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah yuko karibu na mwanadamu kuliko mishipa yake hii ya shingo. Kwa hivyo ndiyo akaitumia fursa hii mwenyewe kukwambia fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi niko karibu na itika mwito wa kila anayeniomba mimi, kwa ombi lake mimi naitikia ombi lake. Mmoja katika wanavyoni wakubwa wa leo nimemsikia jana akisema kwa miaka 20 katika Ramadhani kila anachokiomba hukipata. Kwa muda miaka 20 dua zake zimekubaliwa ndani ya Ramadhani. Sasa unapojiona wewe Ramadhani inaingia mpaka inatoka na bado una matatizo ya dua zako hazisongi, uko vile vile, tafuta aina alkhalal, tatizo liko wapi? Huenda ukawa dua umezizibia njia, kwa sababu hizi dua kupita kwake Allah tabaraka wa taala fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, alafu aweka condition falyastajibu li, ni nyinyi wanadamu wanijibu mimi yale ninawatakia, sio wewe wataka kwa Mungu tu. La, je, wewe unaishi kama anavyopenda Allah? Falyastajibu li walyu'minu bi. Masharti mawili haya, unachokiomba una hakika, una imani nacho kwamba Allah. Ndio Mtume akasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, mnapoomba Allah muombeni nanyi mnayakini kwamba atawajibu. Mara nyingi sisi maombi yetu ni baada ya kushindwa na mbinu zetu. Umetumia mbinu zote, wasema sasa itabidi. Ina maana kwamba ulikuwa huamini hapo kwamba wewe waweza kushindwa. Kinyume dua yako iwe mbele, inakuwa mwisho, hakuna namna tena. Mgonjwa amekuwa sasa ni wa ambulance, ndio sasa hapo watu waitisha ambulance. Moto umeanza kuunguza nyumba, hapo ndo utafutwa gari la fire. Ndiyo dua zetu. Lakini mumin anatakikana Allah awe mbele yake. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Wewe wakati wote umweke Allah, falyastajibuli, waitikie yale yangu ninaowatishia, walyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, basi ili wapate kufika wanapotaka, ili waweze kuiona njia ya sawa, waweze kuongoka. Kwa hivyo kwa aya hii inatufunza kwamba Ramadhani ikahusishwa na maombi ya Allah ni kwamba lengo kubwa ni kuwa karibu na Allah.
Jaribu ukiwa ndani ya msikiti huu, badilisha nia yako katika kufunga. Sema mimi Ramadhani hii nataka niwe karibu na Mola wangu. Ufanye kila litakalo kuleta karibu na Allah na uepuke kila litakalo kukimbiza na Allah, mbali na Allah. Hili ndilo lengo. Kwa nini? Kwa sababu saumu ukiangalia, Allah asema ndio amali yake mwenyewe. Amali zote ni zako. Kullu amali ibni Adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha. Kila amali ya mwanadamu ni yake. Allah ashamwekea malipo. Ukifanya moja nitakulipa 10. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa saumu ni yangu mimi. Jamani, kama Allah asema hiki ni changu, unapokikaribia chake unataka kuwa karibu na yeye. Hii iwe ndiyo nia na dhamira kila mmoja wetu kusema kwamba mimi nataka kuwa karibu na Allah, na Allahu tabaraka wa taala yuko karibu na wewe kiasi utakavyojikaribisha ndiyo utafika kwake. Ni wajibu kwa kila mmoja wetu atakapokuwa na lengo hili la kuwa alqurbu min Allah wa nailu ridha, kuwa karibu na Allah na kupata radhi zake, basi huyu ndiye atakuwa amejua faida ya saumu, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala anawasifu katika waja wake asema, wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin wa naim, wale wanaokuwa fasta, as-sabiqun as-sabiqun ulaika almuqarrabun, kiasi utakavyomkimbilia Allah mbele zaidi ndivyo utakuwa karibu na Allah zaidi, na kiasi utakavyokuwa batii, mvivu kuenda kwa Allah, ndio utakuwa mbali na Allah. Wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin wa naim. Wapenzi, kwa nini tumeifunganisha Ramadhani na kuwa karibu ndiyo lengo? Iangalie Ramadhani ilivyopatikana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusanya chakula chake na kinywaji chake akienda kwenye pango inayoitwa Gharu Hira ili kutafarag, ili abaki peke yake kuongea na Mola wake, kuitafuta haki. Anawaona wanaoyafanya wenzake Maka siyo ya haki, ibada wanazofanya ni ushirikina, tabia walizonazo si mzuri. Sasa haiwezekani Allah atuumbe sisi wanadamu kisha tuwe hatuna lengo la kukubalika kiakili. Fakana Nabii sallallahu alaihi wasallam yatakhalla, Mtume akawa anakaa peke yake kwenye pango ya Gharu Hira akimwabudu Allah kwa ibada ya kufikiri, na ibada hii natija yake akajiliwa na Jibrili katika Ramadhani. Leo sisi hatuna pango ya Gharu Hira, lakini kumuiga kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akienda kukaa faragha ili abaki na Mola wake, tukaeletewa waumini mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuwa faragha na Mola wetu. Tuwe faragha na Mola wetu, tupunguze majukumu yetu, tuondoshe zile tamaa zetu. Kinyume kwa kutokuwa na lengo hili la kuwa karibu na Allah, utakuta Ramadhani ndio watu huzidi vishindo. Mtu anakuwa mbioni zaidi kiasi hana nafasi ya kusoma Qur'an, hana nafasi ya kumtaja Allah, hana nafasi ya qiyamul layl, hana nafasi ya kufanya kheri. Pengine kama ni mfanyibiashara, ndiyo mwezi huongeza bei biashara zake. Umejua lengo lako? Wajua kwa nini unafunga? Allah hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam fungeni tu, man sama ramadhana imanan wahtisaba, Mwenye kufunga Ramadhani kwa ajili ya kumwamini Allah tabaraka wa taala kwamba ndiye alomwambia afunge, yeye ndiye atasimamia mambo yake, wahtisaba, na kutaraji malipo katika somo. Leo wewe wakati wa Ramadhani ndio wachinja wenzako kwa biashara zako, kisa na sababu ni musimu wa kula sana. Watu hawana nafasi mbio zao kwa sababu ya kutafuta kula kwa wingi. Si lengo jamani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwakaa mwezi mzima katika gharu Hira, pango ya Hira, na chakula chake. Hebu niambie mfano wa chapati itakayoishi mwezi mzima, hiyo imekuwa vipi? Na wewe unamlazimisha mke wako apike hiki na hiki na hiki. Ramadhani ni kula bwana. Nani alikwambia Ramadhani ni kula? Mtume kama Ramadhani ni kula, hangekula chapati ya mwezi. Piga roti ile ba ndio ivunjike. Yuko kwenye pango hii, lengo ataka kuwa karibu na Allah. Funga ukitafuta ukaribu wa Allah. Kama unaijua kusoma Qur'an, soma sana Qur'an ili uwe karibu na Allah. Una akili ya kuisikiliza Qur'an, hudhuria utakavyokuwa msomi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alamu nasi wa atqahum, ndiye msomi zaidi wa waumini wote. Lakini Ramadhani ilikuwa Jibrili kila leo akija akimsomesha Qur'an. Ina maana tenga wakati wa kuhudhuria vikao vya kuisikiliza darsa ya Qur'an. Kwa kuwa hatujui lengo la Ramadhani, misikiti yetu inashangaza kwamba Ramadhani misikiti inakuwa na durus, lakini utakuta ni watu wachache sana, wote wako mbali na vikao hivi, yani kwa sababu hawajui malengo ya wao kuwa pale. Kwa nini wameamua kuifunga Ramadhani? Wapenzi waumini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa katika pango hii kwa ajili ya kuwa karibu na Ramadhani, alitoka na mambo matatu. Na wewe hakikisha ndani ya Ramadhani umejizoeza mambo haya matatu, ndiyo faida ya kukaa kwenye pango hii ya Hira, pango ya Ramadhani. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka pale, ila alitoka na neno la kwanza la Mwenyezi Mungu liloshuka ardhini, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Pango hii yataka kusoma. Ramadhani watu wasome sana. Itumieni ni fursa ya kuisoma Qur'an, itumieni ni fursa ya kuisoma dini yenu, itumieni fursa ya kila mwanafunzi kujua mimi kusoma ndiyo faradhi yangu ya kwanza. Kama uko shuleni, kuwa msomi, usiende kushindikiza watu. La kusikitisha leo watoto wetu huwashindikiza wasomi. Wasokuwa Waislamu ndio wanazozichukua nafasi za kwanza, na kwenye fujo ni watoto wetu mashuleni. Na hali Ramadhani inamfunza Muislamu kwamba wewe lazima usome, lazima uwe msomi. Bila ya kuwa msomi wewe hujakuwa Muislamu mzuri. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na usomi wako unatofautiana na wengine. Wewe wasoma kwa ajili ya Allah, unachokisoma ndani wapata ajiri na thawabu. Huwaje yule anayesoma kwa ajili ya kula akakushinda wewe unaisoma kwa ajili ya kutafuta kuwa karibu na Allah. Kwa hivyo tujipange vizuri katika mwezi huu ili tuwe katika mstari wa kwanza katika kusoma, na twajua tutakapokuwa wasomi kwa Allah tabaraka wa taala, hatuwezi kuzoea kusoma ila kwa kukizoea kukisoma kitabu chetu kitukufu ambacho ni Qur'an, kitabu ambacho utaambiwa siku ya Kiyama, iqra warattil wartaqi, soma na usome vizuri na upande daraja kiasi utakavyofikia katika ulivyoisoma ile Qur'ani duniani. Kila aya moja utapanda daraja moja ya janna. Wapenzi waumini, tupunguze shughuli zetu kwa ajili ya kusoma sana katika mwezi wa Ramadhani. Lakini la pili, kama tulivyosema, Ibada lengine alilolipata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupokea amri ya Iqra, lakini pia akitoka hapo ndiyo amri ya pili ilikuwa ya qumil layla ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Nawi qumil layla illa qalila. Allahu tabarak wa taala alimpa amri ya pili ya kujifunza kusimama usiku kwa ibada. Ramadhan imekupa nafasi hii, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jifunze, usikose qiyamu layl. Hata labda ukiwa kazini, si lazima uswali tarawih na jamaa. Wewe unapokuja nyumbani pumzika, lakini hata kama ni nusu saa uweze kujikurubisha na Allahu tabaraka wa taala. Hii ni katika mambo ambayo yatatuweka karibu na Allah tabaraka wa taala. Na la kwanza, jitahidi uswali swala ya faradhi kwa wakati wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah asema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hajawahi mtu kujiweka karibu na mimi kwa jambo litakalomleta karibu na mimi zaidi kuliko zile faradhi nilizomwekea. Usizikusanye swala ukaswali wakati wako, swali swala ya jamaa, kwa sababu swala hiyo inabebwa na imam. Huenda katika swala yako ukatoka dakika 2 ukaingia kazini, lakini walioswali mnaoswali nao 100 wakipokelewa swala zao na yako imeingia ndani. Kwa hivyo usikose swala ya jamaa kwa wakati wake. Na baada ya hapo, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, na mtu kama atajikurubisha kwangu kwa kuzifanya suna nyingi, mimi nitampenda mtu huyo, ataingia kwenye mapenzi yangu. Amekosa nini aliyependwa na Allah tabaraka wa taala? La tatu alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye pango hii ya Ramadhan, katika pango ya Gharu Hira, si lengine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka na tabia njema. Kufika kwa mkewe, anamuona Rasulullahi anavyobabaika akisema, zamiluni zamiluni, dathiruni nifunikeni, fa inni khashitu ala nafsi, najiogopea nimepatikana na matatizo, labda nimepagawa na majini. Kwa sababu Mtume alishtuka kumuona mwalimu namna alivyo mkubwa. Jibrili alokuja kumsomea Ikra, mbawa yake moja ilikuwa imefunika mashariki na magharibi. Anapoangalia anamuona Jibril, kiumbe mkubwa kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kama mwanadamu kumuona. Alirudi na uoga, lakini uoga wake ulitolewa kwa maneno. Hakusomewa ruqya. Khadija hajakuwa Muislamu, lakini kitu gani kinamfanya mtu awe na moyo wa furaha, aondokewe na dhiki, apate na utulivu? Wallahi si kengine, ni makarimul akhlaq, tabia njema. Jibrili amwambia, kalla la yukhzika Allahu abada, kalla ya Muhammad, hapana, wacha mawazo hayo kabisa Muhammad. La yukhzika Allahu abada, Allah hatakutelekeza wewe. Kwa nini hutopatikana na maafa? Wasali sana haijateremka swala, wafunga sana haijateremka saum. Hakuna ibada yoyote alokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sababu asitelekezwe na Mola wake, ila ni tabia njema. Innaka la rajulun tasilu rahim. Allahu akbar. Wewe ni mtu unayeunga kizazi. Innaka la rajulun tasilu rahim, wewe kizazi chako unaona uadui na wewe unaikaribisha pamoja na uadui ulioko, ili udugu wako uendelee. Watahmilu lkalla, una tabia ya uvumilivu, kubeba mazito. Leo matatizo tulionayo ni kwa sababu tumekataa tabia hizi. Mtu asema heri kuwa mbali na hizi familia ndiyo utapata salama, Kumbe kiasi unavyokata familia yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allah asema Rahim, nimeitoa kwenye jina langu Rahim. Man qataaha faqad qata'ani, mwenye kukata kizazi amenikata mimi, kwa sababu rahimu imetokana na rahim. Leo twasema hizi family we ukiwa na hizi husongi bwana, hizi family zetu zinakure. Nani akwambia? Na Mtume asema man arada an yubsata lahu rizqahu wa umrahu falyasil rahima, anayetaka kubarikiwa, kufunguliwa riziki, anayetaka umri wake uwe mrefu, akashikamane, aunganishe kizazi chake. Leo imekuwa kila tukienda family ni wewe na mkeo na wanao, ndio twalia mambo yanazidi kuwa magumu. Innaka la tasilu rahim wa tahmilu alkal. Leo hakuna anayetaka kubeba mazito, kila mmoja atafuta shortcut ya maisha, lazima mambo yaharibike. Wataqri dhaif, wewe unakirimu sana wageni, wanakimbiwa wageni leo. Watuinu ala nawaibil haqi, wewe unawasaidia watu katika njia za kuifikia haki yao. Unaona huyu kwa njia anayofanya kazi hapa anaifanya makosa, akiifanya kwa njia hii atafaidika. Unamwambia bwana, ukitaka ufaidike fanya hivi na hivi. Sisi leo hakuna anayetaka ujuzi wake ufike kwa mwingine. Si tabia njema na haziwezi kututoa kwenye matatizo. Wapenzi waumini, jambo la tabia njema ndilo alilotoka nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an, elimu kusoma, qiyamul layli, kusimama kwa ibada. La tatu ni makarimul akhlaq, akaambiwa na Mola wake wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wapenzi waumini, Ramadhani inatufunza haya yote matatu. Idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab wa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Inapokuwa ni siku ya mmoja wenu amefunga, na sifanye, sizungumze maneno ya kipumbavu, na sifanye matendo ya upuzi, wala hata kupayuka kelele ni ambaye chuma kimefunga leo. Huyu hajafunga saumu ya Allah. Anayefunga kweli anakuwa kimya, hapayuki payuki ovyo. Hata mmoja akamtukana, anamwambia inni saim, mimi nimefunga, sina wakati wa kuzungumza ya upuzi. Hii ndiyo saumu yetu na haya ndiyo malengo yetu. Lengo la kufunga ni kutaka tuwe karibu ya Allah, na mbinu za kuwa karibu na Allah ni kusoma sana, ni kuswali sana, na kufanya ibada sana, ni kuwa na tabia njema. Na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan alikuwa ni ajwada nas, alikuwa ndiye mtu mkarimu zaidi kuliko siku zote, pamoja annahu kana karim, pamoja kuwa mtume siku zote alikuwa ni mkarimu, lakini inapofika Ramadhan alikuwa akitoa sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Ramadhani inahimiza tabia njema. Wapenzi waumini, tabia njema ni nyingi, lakini kila ambalo ukilifanya unasikia raha, ina maana ni tabia njema, na kila unalomfanyia mwingine likikukera, ina maana ni tabia mbaya. Nakumbuka unapofanya wema, basi neema yake, faida yake itakurudia mwenyewe kabla hata haijamfikia yule uliyemkusudia kumfanyia wema ule. Kule karibuni nimesoma nikiandaa khutba hii kisa kilichotokea kule Malaysia. Kuna bwana mmoja anaitwa Muhammad Ridwan. Malaysia kuna kampuni moja iliyofungua biashara za maduka inayojulikana maduka yenyewe kwa Hypermarket. Hii kampuni ni ya Uingereza. Wasema kampuni hii ilifungua maduka pale Malaysia, na huyu bwana akawa Muhammad Ridwan ndiye meneja wa kampuni ile. Siku moja aliingia mtu mmoja katika lile duka supermarket, akaanza kuchukua juisi na vitu vidogo vidogo vya watoto na majuisi fulani ambao gharama yake ilikuwa ni dola 7.
Baada ya hapo yule bwana akajificha ficha akatoka bila kulipa. Lakini huyu Muhammad Ridwan alikuwa ofisini kwenye CCTV anamuona. Akatoka akaja mpaka akampata yule bwana yuwatoka, akamwambia, bosi, umebeba nini? Yule bwana bila ya wasiwasi, kwa kutetemeka sana, akamwaga vile vitu vote vikamwanguka, na akamwambia, hivi ndivyo ambavyo nimebeba mimi. Akamwambia, mbona umetoka navyo? Akasema, nilikuwa nimekusudia kuiba. Kwa nini umeiba? Akasema, mimi ni mtu nimepata mtihani, mke wangu alikuwa umwa umwa, basi kutokwenda kazini nikafutwa kazi kwa sababu hiyo. Lakini mke wangu baada ya kujifungua akaingia kwenye koma, ikabidi mimi ndiye ninayemuuguza na watoto wangu watatu wadogo wengine. Sasa katika hali hii imefika kuanzia jana, watoto wangu hawajameza chochote, hakuna kitu kimepita kwenye mdomo wao. Nikaona sasa nilipofikia, afadhali nihatarishe maisha yangu, heshima yangu, kunusuru wanangu. Yule bwana baada ya kuchukua uamuzi wa kawaida wa kuita askari na yule bwana aanze kudhibitiwa, la, huyu bwana alichokifanya pale pale aliwatuma wale askari, akamuuliza unaishi mtaa gani, nyumba gani? Akajieleza, akamwambia wale askari, hebu endeni mkachunguze haya yanayosema. Ukweli walipokwenda walimkuta mama hapigi mahali, ametulia kama alivyo, na watoto wale kusikia mlango wafunguliwa wameanza kushtuka, waona baba ashaleta riziki. Wakarudi wakamwambia hali ni mbaya kama alivyoeleza. Yule bwana Muhammad Ridwan kama meneja akamuongezea vitu kwenye kapu yake ile, na akaamrisha askari watoe chakula kipakiwe pale, alafu akampa na pesa, asema hizi zitakusaidia na twafanya mpango wa kumuuguza mkeo. Yule bwana alipofanya hivyo, hili jambo likawa limewashtua, na pale kuna waandishi wa habari wakachukua picha zile, habari ile ikaenea mpaka ikafika kule Uingereza. Amri ikatoka kwamba yule bwana aandikwe kazi pale na yule mke apelekwe hospitali kubwa ya Malaysia kuuguzwa. Huyu bwana akawa ndiye msimamizi, si wa duka moja, la nchi nzima, kwa sababu ya tabia njema akawa ndiye anayesimamia maduka yote ya Uingereza yaliyoko pale nchini Malaysia. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia njema, kuchukulia mambo kwa upole, na akawa na moyo wa huruma. Hii ndiyo faida ya tabia njema. Jiulize wewe mkorofi kwamba ukorofi wako hautokupandisha, ila anayepandisha watu ni Allahu tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.